Kama serikali mpaka hapo wanapofanya ni kwa sababu ya serikali, kwa sababu hapo pote wanafanya kwa ajili ya kuweza kutekeleza maagizo ya sera ya vijana 2007. Kwa hiyo tunatengeneza platform kwa ajili ya vijana kwa ajili ya kuweza kufanya mambo mbalimbali kwa kupitia kama Open Minds na wengine wadau ambao wanafanya mambo ya vijana, hawa wanafanya mambo ya mafunzo ya ujasiriamali, lakini kuna wengine wanafanya mambo tofauti tofauti kwa ajili ya kuendeleza vijana. Kwa hiyo tunashukuru kwamba ni fursa nzuri ambayo wanaipata vijana kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo mbalimbali, kwa sababu vijana wana vitu tofauti. Kuna mwingine anapenda kilimo, kuna mwingine anapenda biashara, kuna mwingine anapenda sports. Kwa hiyo hawa ambao wameamua kwa ajili ya kupata mafunzo kama haya, na sio kitu cha kwanza. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa serikali ambacho tunaona kana kwamba kweli ile sera ambayo tunakwenda kuitekeleza kwa ajili ya maendeleo ya vijana ndio inaenda kupata nafasi. Lakini pia apart from haya mafunzo, pia kuna vitu mbalimbali ambavyo vinatekelezwa katika serikali ya mkoa. Kuna fursa mbalimbali. Kwa mfano kama sasa hivi kuna mkopo ambao hauna malipo kwa vijana, kuna 10%, 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake na 2% ni kwa watu wenye ulemavu. Kwa vijana sasa hivi badala ya kutoa fedha, halmashauri zimeenda mbali zaidi. Zimeamua kutengeneza kwamba vijana wanakuja wanahitaji, wanaweka mahitaji kwamba labda wanataka kufanya kitu fulani, wanapewa zile pesa, wanawezeshwa ili kwa ajili ya kuwaendeleza. Na inafanyika tayari katika mkoa wa Dar es Salaam kuna vijana wengi sana wamepata hizi fursa. Kuna vijana ambao walimaliza chuo wakajiorganize kwa ajili ya kutengeneza wenyewe, wakasema wanakopa mziki tu kwa ajili ya kutengeneza mziki, kwa ajili ya kwenye masound, kwenye matamasha, na wanafanya vizuri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kama kweli vijana wameweza kunufaika na hizi shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika, lakini zote hizi ni jitihada za serikali. Changamoto kwa vijana, vijana wengi hawawezi kupeana taarifa, alafu pia ndio wavivu kwenda kutafuta taarifa. Kwa fursa zinakuwepo, lakini tena vijana wengine wana determination kubwa zaidi, kwa sababu hii mikopo ipo kwa ajili ya kuwezesha vijana kuanzia kwenye kipato cha chini, lakini unakuta kuna kijana mwingine anataka labda apate milioni 100, 200, kitu ambacho ni kigumu kwa kuanza, kwa sababu hizi hela zipo kwa ajili ya kuwawezesha vijana ili waweze kwenda kufanya shughuli zao ndogo ndogo kwa ajili ya kuwakwamua wafike sehemu husika. Kwa vijana wenyewe wakati mwingine hawana taarifa, hawataki kutafuta taarifa kwenye serikali.
Wengine ambao labda wako chini zaidi.
Wito wangu kwa vijana ni kwamba wasidharau taarifa za serikali. Pale unapoona kana kwamba kuna fursa, nenda kaangalie, kasikilize nini ambacho kinakuwepo kwa ajili ya kuweza, inawezekana ukaenda kusikiliza na kuweza kunufaika na vitu vingine zaidi. Kwa mimi, kwa hamasa yangu kama mratibu wa masuala mbalimbali vijana katika mkoa wa Dar es Salaam, nawahimiza vijana wengi waende kwenye ofisi za serikali za mitaa au kwenye kata kule, kwa wenyekiti wa serikali za mitaa au wenyekiti wa watendaji. Kule ndo kuna fursa jinsi ya kuanzisha vikundi na wadau wengi sana wanakwenda kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao kwenye ngazi ya.
Kwa majina naitwa Badru Juma Rajabu, ni ofisa kutoka Open Mind Tanzania. Ni shirika ambalo linajihusisha sana sana na vijana lakini kwenye maeneo mbalimbali. Lakini kwa tukio la leo linahusiana na kwanza ni graduation, mahafali ya vijana ambao wamepata mafunzo kwa mwaka mzima, lakini pia ni siku ambayo vijana wanakutana na wadau wa vijana wakiwemo sana sana maofisa vijana, lakini pia wanaonyesha vitu ambavyo wamenufaika navyo kupitia huu mradi. Kwa huu mradi unaitwa Furusika kwa ajira, lakini unafanyika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, wilaya zote za Dar es Salaam, na unahusisha vijana takriban 1500 kila mwaka. Kwa leo ni vijana ambao wanakaribia vijana 200 ambao wana graduate siku ya leo. Na lengo kuu la mradi huu ni kuwajengea vijana uwezo, kuhakikisha kwamba wanafikia ajira zenye tija na staa. Lakini pia upande mwingine vijana ambao wanajihusisha na kilimo, kuwajengea uwezo, lakini pia kuwalinki na wadau, lakini pia kuwalinki na mfuko wa maendeleo ya vijana ambao wanasupport moja kwa moja. Kuna vijana ambao wanafanya ujasiriamali, lakini kuna baadhi yao ambao wanadili na kilimo. Kwa hiyo na wanadili na kilimo cha kisasa, kwa maana wana greenhouses, lakini pia ambao wanafanya ujasiriamali, baadhi yao ni walimu, kwa maana ya training of trainers, wana train wengine ambao wanajihusisha pia na ujasiriamali. Lakini pia kuna ambao ni tuseme ni mentors, kwa maana wana biashara zao ambazo zinaendelea, kwa wanatumia ujuzi wao pia kuwasaidia vijana wengine ili waweze kupiga hatua pia.
Na labda mlibaini changamoto gani hadi mkaamua kuanzisha vitu kama hivi vya kukusanya vijana pamoja na kuwaendeleza?
Ya changamoto ambazo zilipelekea kuanzishwa kwa huu mradi, kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunawajengea vijana walikuwa hawana uwezo, sana sana wanasema uwezo wa kupata ajira. Kwa hiyo tunasema kwa Kiingereza kwamba employability skills. Cha kufanya ilikuwa ni kuwajengea vijana uwezo wawe na zile nyenzo za kuwasaidia kutafuta ajira, lakini pia Kuwasaidia kuweza kuwawezesha ili waweze kuwepo kazini, kwa sababu kupata kazi ni jambo moja, lakini kuendelea kuwepo kazini ni jambo lingine. Kwa hiyo lengo kuu ilikuwa ni kwamba tunawajengeaje vijana uwezo kwanza waweze kutafuta ajira, waweze kuona ajira kama fursa, lakini pia waweze kuendelea kuwa makazini, lakini kuwahamasisha pia na kuwafunza wajue masuala ya haki za binadamu, labda maeneo ya kazini na nini na nini, wanaweza kufuatilia mafao yao, vitu kama hivyo mbalimbali. Lakini lengo lingine lilikuwa ni swala la ajira, kwamba vijana wengi hawana ajira hadi leo. Ingawa huu mradi unaendelea, lakini bado kuna changamoto ya ukosefu wa ajira. Kwa unaona vijana wengi wanafanya ujasiriamali, wengine wapo kwenye kilimo. Lakini pia lengo lingine ambalo ni la muhimu sana ni kuhakikisha kwamba vijana wanachukulia kilimo kama fursa, hata kama wanaishi mijini, lakini wanaweza kufanya kilimo pia na wakapiga hatua kwenye maisha yao.
Kwa jina naitwa Evodia Wilbadi, natokea asasi ya Open Mind Tanzania. Nimekuwa mkufunzi tangu mwaka 2003 katika mradi wa YEID ambao unaendelea katika jiji la Dar es Salaam katika sehemu zake mbalimbali katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Changamoto tunayokutana nayo hasa kwa vijana ni kwamba vijana wengi wanajitokeza, lakini mwisho wa siku kuna vijana wanaachia njiani kwa kuona kwamba wanapoteza matumaini. Yaani vijana waliokuwa wengi wamekata tamaa, ila tukutana vijana ambao wamejitambua wao kwa asilimia kubwa tunaenda nao sawa, na wengi wao wanaanzisha miradi na wengine wanakwama njiani kutokana, tunaweza kusema ni uzembe, kwa sababu tunafundisha kwa hali na mali kama wakufunza ambao tumekuwa tumefundishwa kwa ajili ya kuwafundisha vijana wenzetu. Uelewa kwa vijana kwa kweli, tunavyowakuta mtaani, vijana wengi wao wanakuwa hawaelewi, lakini baada ya kuwa tumewafundisha na tukawa tunawaonyesha, wengi wana mwamko. Na mara nyingi tunapowafundisha tuwafundishe upande wa ujasiriamali tu, tunawafundisha mpaka upande wa ufugaji. Kwa hiyo unakuta wengine labda mwingine anakuwa na kuku wawili watatu, kwa hiyo tunajaribu kuwahamasisha kwamba yule kuku mmoja wawili alionao wanaweza wakampa kipato kikubwa zaidi na akaweza kusonga mbele. Kwa hiyo wanaanzisha, wengine kile walichokuwa nacho kidogo huwa tunawafundisha kwamba wakipanue basi kiweze kusogea mbele zaidi.
Kwa majina naitwa Hatibu Musa Msangi. Mimi ni mwanafunzi ambaye niko chini ya Open Mind. Leo hii hapa ndo tunahitimu, tunakabidhiwa vyeti. Mimi ni mfugaji wa kuku. Nafuga kuku wa kienyeji pure na ndo tunaendelea na process zingine kwenye mabroiler, lakini sasa bado tuko kwenye kienyeji pure. Kuku wetu wa kienyeji tunafugia mjini. Sawa, eneo dogo sana vijana manake naangalia hapo. Eneo dogo lakini una uwezo ukafuga mjini, namaanisha mjini sisi tunafuga kwa mfumo wa keji. Kuhusu kwenye kesi ya pesa, brothers, kudanganye mtu. Leo hii una shilingi 10 ukipewa milioni 100 utakufa either kwa pressure, kwa ukimwi au baa. Ila ukiwa huna kitu ukapewa shilingi 50 ukaanza nayo hiyo hiyo itazaa yenyewe. Wale wanaokimbilia mahela mengi sawa ni baadaye, ila mwanzo na kusianza na kidogo. Binafsi nilianza na kuku 6 tu. Ukipiga hesabu 15,000 mara 6 ndo niloanza nao. Namshukuru Mungu leo nilipofikia ndo nahitaji sasa kwenda kwenye ngazi za kuomba pesa. Serikali hela wanazo. Serikali sio wachoyo, ila sisi vijana ndio wavivu wa kufikiri. Fikiri, andika wazo lako la biashara, sajili kikundi, fuata process zote serikali inataka, pesa unapewa. Na uhakika kwa sababu wapo nilowaona wamepewa na mimi nafuatilia. Namshukuru Mwenyezi Mungu na kuku wakubwa 300 na vifaranga 250. Kwenye sekta ya ufugaji wa kuku nisikudanganye. Mwanzo gharama utakazotumia zinarudi baada ya miaka 3. Uvumilivu ndio unapokula mbivu. Haba na haba hujaza kibaba. Namaanisha kwamba mwanzo utatumia gharama za ujenzi, utatumia gharama za kukusanya mtaji wa kuku. Baada ya hapo sasa washakuwa ndo unaanza kuuza, unaanza kurudisha hela. Hiyo hali inafikia ndani ya miaka 3 unaanza kula faida mpaka unapokustaafu kufuga. Hivyo basi hao kuku mimi binafsi nishaanza kuiona faida kwa sababu nauza mayai. Miaka 2 nishamaliza, sasa hivi naukimbilia watatu. Nauza mayai na vile vile vifaranga nafuga nauza. Kwa wale wenzangu wasiokuwa na elimu ya ufugaji na walelea ndani ya mwezi mmoja na wiki, manake kapata chanjo zote. Baada ya hapo mimi ndo namuuzia yeye, kazi yake kumlisha mpaka atage.
Kwanza na utambulisho wako jina.
Okay. Kwa majina naitwa Alfred Tembo, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ambayo inaitwa Aorta Ni business consultation firm. Kwa kazi yangu kubwa ni kushauri biashara, namna gani ambavyo Watanzania wajasiriamali wadogo wadogo na hata wa saizi ya kati wanaweza kupata mwongozo wa kuweza kusimamia biashara zao na kuweza kufanikiwa na kuweza kutimia malengo yao. Kwa hiyo leo nilialikwa hapa kama mtoa neno namna gani ufugaji, kilimo na viwanda vidogo vidogo vinavyoweza kuwasaidia Watanzania kufikia malengo ambayo ndio mlengo mkuu wa rais wetu wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kufika mwaka 2025 serikali nchi yetu hiyo imefikia eneo la uchumi wa kati wa viwanda. Kwa hiyo changamoto kubwa ambazo tumezungumzia hapa ni kwamba sisi Watanzania wengi tuna changamoto ya taarifa sahihi kwa namna gani ya kuweza kuziendesha hizi biashara. Kwa kuna umuhimu sana kila Mtanzania kwanza aone kwamba ni bahati kubwa sana kujikuta tupo katika mlongo ambao unatupeleka kwenye uchumi wa kati. Dunia nzima inategemea kilimo, ufugaji na viwanda vidogo vidogo. Binadamu lazima aishi, panahitaji mahitaji kama chakula. Kwa hiyo kuwekeza kwenye kilimo, kuwekeza kwenye ufugaji ina maana kwamba upo kwenye njia sahihi ya kutimiza malengo. Na zaidi ya hapo, ningependa kuwashauri Watanzania wenzangu wajasiriamali wadogo wadogo wajitahidi kwa namna moja au nyingine kupitia kwenye sekta mbalimbali za serikali kwa ajili ya kupata taarifa za miongozo, namna gani ya kuendesha biashara, namna ambayo kupata fursa za mikopo mbalimbali, na hata wakati mwingine kama hana mkopo anaweza kaandika kuna kitu kama proposal. Proposal unaweza ukazipatia mikopo serikalini, hata kwenye sekta binafsi. Ila pia kuna wawekezaji ambao wanawekeza katika mawazo ya watu. Hivyo basi mawazo ni vizuri kuyaunganisha yakapata haki kisheria ili uweze kuyasimamia na kuyapigania ili kuweza kufikia malengo. Kwa hiyo ushauri mkubwa naweza kusema Watanzania, jamani, wakati ndio huu, tuingie katika biashara hizi za ufugaji, kilimo pamoja na viwanda vya kati. Na mimi kama mkurugenzi wa Kaota Aspiration niko tayari kuwashauri Watanzania wajasiriamali wadogo wadogo. Nimetoa hiyo ofa kwa mwaka huu mpaka tarehe 31 mwezi wa 12 nitawashauri bure.